As unaandika ma headline ati Kalonzo amesema mimi nimesema ni yeye. Mimi sijasema na siwezi. Sisi tunazungumza. Na hakuna haraka. And I want to tell you, Ruto and your people. Mngoje, candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi. Vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi. Walitangaza mtu kama imebaki mwezi mbili.
Planning is important because if we don't plan, then we are planning to fail. So tuwekeni pressure sisi. Tuache kushinda tukiwaimbia wimbo ati tutawapatia candidate mmoja lini? Mtuambie tumechoka na hiyo hadithi. Eh? Mtuambie sisi, eh? Tukisimama pale tuambie tutawaletea, mwambie kwendeni huko. Mtatuelea siku gani? Eh? Tuletee sasa hivi. We need it now.
Who will replace Kasongo? Bado. But the decision he will be replaced has been made. Tumekubaliana? Decision ya kwamba lazima abadilishwe imekubalika. As to who, bado. Mazungumzo yanaendelea? Tuendelee kuzungumza.
Please govern. Na don't get ukuwe si mtu kila siku ukisimama lazima utusi wale watu wengine. Hapana, hakuna haja. You may not agree with what I say, but defend my right to say it. Yeah? Defend my right to say it. You may not agree with it, but you must defend my right to say it so that I can also defend your right to disagree with me. That is the way it is. Hiyo ndio demokrasia. Na mimi kawaida nasema, yes, Jude Jomo amesema tulisema tutaketi. Ni kweli tutaketi. Lakini nataka kutoa tahadhari. Nyinyi wa Kenya ndio mnatakiwa kutuweka sisi pressure. Because let us face it. There is need to prepare. Kama mnaenda kwa uchaguzi, ni lazima watu wajitayarishe. Kuzunguka nchi mzima is not a walk in the park. It requires planning. Kwa njia nyingi sana, logistics. You need to be able to identify them in every corner of the republic. So hata sisi nianze na mimi mwenyewe kujikosoa. We are not being fair to you. We are not being fair to you by remaining silent na kushinda kila wakati tukisema tutawaambia, tutawapatia, tutawapatia. Lini? Lini? Si mliona pale Amerika wakati hii chama inaitwa Democrat, and it's unfortunate that I am the leader of the Democratic Party in Kenya, but the Democrats in the US, James, see, they delayed, delayed. Joe Biden was not in good stand. By the time walikuwa waliona huyu hataweza, wakaleta Vice President Kamala Harris. It was too late. Even before then, when Senator Bernie Sanders was doing very well, Democrats pia wakarudi wakafanya ukarabati yao pale, wakaleta Hillary Clinton. Again, very late. Kama, you know, if you know, if you must prepare, you must plan. You must plan. Ama namna gani? Hata ndio tufike hii, Mzee James ametupea historia. They used to sit as a committee. Wakiwa na, amesema hata Madam Ann Kanyi. Planning is important. Because if we don't plan, then we are planning to fail. So tuwekeni pressure sisi. Tuache kushinda tukiwaimbia wimbo ati tutawapatia candidate mmoja lini? Mtuambie tumechoka na hiyo hadithi. Mtuambie sisi, eh? Tukisimama pale tuambie tutawaletea, mwambie kwendeni huko. Mtatuelea siku gani? Tuletee sasa hivi. We need it now. And that's why I told you, James, I'm always very strong and courageous. Yeah? That which people don't want to say, I don't fear. I don't fear saying it. Sikuwagi na hiyo, sio shida. But for today, wacha ifike hapo, eh? Si ndio? Kwa sasa leo, sasa mimi nimewapatia kibarua nyinyi, si ndio? Kibarua ni nyinyi sasa. Mtu mmoja yetu akisimama pale aseme ati tuwapatia, mwambie kwenda huko. Wacha kutuambia hivyo. Kama sio wewe, wewe unasema hivyo ni nani? Sema. Ama namna gani? I'm very sorry, Reverend.
Who will replace Kasongo? Bado. But the decision he will be replaced has been made. Tumekubaliana? Decision ya kwamba lazima abadilishwe imekubalika? As to who, bado. Mazungumzo yanaendelea? Tuendelee kuzungumza tusizungumze? So that is one. So Star newspaper, don't waste your newspaper trying to bring confusion. You cannot confuse anybody. We are too intelligent. We know whom we are dealing with. We are careful. We are treading very carefully this time. Once bitten, twice shy. Kasongo cannot con us for a second time. We'll be foolish. Alikuja na Biblia akadanganya hawa na sisi tukaanguka mtego. Sasa hata siku hizi ukisema Bwana asifiwe, tuna hesitate kabla ya kusema amina. Tunaangalia ni nani anasema Bwana asifiwe. Sasa hao maaskofu wakisema Bwana asifiwe, tunasema amen haraka. Ni nzuri kwetu. Na kuna serikali, na hiyo ndio ukweli. Tangu hii katiba ya 2010, pahali tulipiga kura ndio ushindi ulikuwa. 2013 tukakuwa na Uhuru Kenyatta, William Ruto, tukashinda. 2017 tukakuwa na Uhuru Kenyatta, William Ruto, tukashinda. 2022 tukakuwa na William Ruto, Rigathi Gachagua, tukashinda. Ukweli ni kwamba kulingana na hiyo kipengele na ukweli wa numbers, pahali mlima itapiga kura ndio serikali ijayo itakuwa. Na ndio tunasema kila mtu tuongee. Tumekubaliana ndio hii Kenya ikae sawa sawa na Ruto aende nyumbani. Tunataka one single presidential candidate. Si hiyo mnaunga mkono? One single presidential candidate. Na ndio niko hapa kutafuta mandate from my support base. Niende mazungumzo na wenzangu. Munipatie ruhusa, munipatie mawaidha. Niende pale niongee na hawa. Na vile Bishop amesema, our first priority ni mimi nipewe tikiti hiyo nipeperushe. But wale wamekuja pia wameniambia, go to that table with an open mind. You have our mandate, enda pale with an open mind. Msikizane, mtoe candidate moja. Hatujafika hapo kusema ni nani na hatuwezi fika mwaka huu. Kuna haraka. Mwai Kibaki alitangazwa kuwa single presidential candidate tarehe 14 mwezi wa 10 22, uchaguzi ukiwa December 27. Ilikuwa kati ya kutangazwa na uchaguzi miezi 2 na siku 13. Nyinyi msikimbize sisi ati tutangaze mtu saa hii. Nimeona hii gazeti ya Kasongo inaitwa Star Newspaper ambayo inaendeshwa na National Intelligence Service. Jana wanataka kulete porojo na fitina na propaganda kwa headline. Oh, Kalonzo Musyoka amesema ati Rigathi amesema ni mimi. Umesikia nikisema? Mimi sina mandate. Lazima niongee na watu wangu. Na mazungumzo yanaendelea. Si tumesema 45 days. Hii inaitwa G45. Wacha ile ya Kasongo ya G7. So hiyo gazeti nikwambie, unajua naandika namna hiyo kukoroga kina Matiang'i, kukoroga kina Martha. We know you. Don't bring confusion. And you cannot confuse us. We are too intelligent for you, Kasongo. Ulitudanganya sana sana, tunakujua. As unaandika ma headline ati Kalonzo amesema mimi nimesema ni yeye. Mimi sijasema na siwezi. Sisi tunazungumza. Na hakuna haraka. And I want to tell you, Ruto and your people, Mngoje, candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi. Vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi. Walitangaza mtu kama imebaki mwezi 2. Na yule yeyote aliondoka, Nyachae akaenda peke yake. We are just preparing the formula and the mechanism on how to get one single presidential candidate. Na hiyo tumekubaliana ni one candidate. That is done. But as to who, mtagoja. Yeah. Huko mwezi ya pili, ya tatu, ya nne huko tukielekea. Hata mwezi ya 5 si sawa? Yeah, before 15th of May hapo. We are not fools. Wanataka tutangaze mtu ndio aanze kuhangaisha yeye ama auwe yeye. Si tunajua hii watu. Si tutangaza mtu sahi watamuua. Si watatumia pesa kusabaratisha wengine. Ati wale wamekosa waanze kutafutwa na kupewa pesa na kuahidiwa. We know Kasongo, my friend, we are too smart for you. Wewe ulitugonga round 1, round 2 huwezi gonga sisi. We are too smart for you, Kasongo. And we are not in a hurry. What is a hurry for? We can name a candidate as late as 15th of May. That is the deadline ya kupeana presidential candidate. Hata akiwa named on 13th of May, iko makosa? Wewe Kasongo, tuliza boli. Will not give you the advantage of dividing us. We will not give you the opportunity to intimidate our flag bearer. We will not give you the opportunity to persecute our flag bearer. The single presidential candidate remains our secret weapon until the last minute. Pale mwisho kabisa. Saa hii tumekubaliana, wewe Riggy G kwenda mlimani, kwenda Nairobi, kwenda Ma, unganisha watu yako. Wewe Kalonzo enda Ukambani, enda Pwani, unganisha watu yako. Wewe Matiang'i enda Kisii, enda Kuria, unganisha watu yako. Wewe Sifuna, Natembeya, Malala, Wamalwa, unganisha watu wenu. Nyinyi akina Mwakwere, unganisha Mijikenda.